Mara mingi sisi wa Afrika bwana, huwa tuna hali ya kuchunga pesa zetu ndani, na nafikiri ni asili yetu tu, kwa sababu sisi ni watu bana, huwa tunapenda kusaidizana sana. Na kuna kitu kimoja ambacho kimenitokea, nataka niombe ushauri kwenu kama nilifanya vibaya ama nimefanya vizuri. Bwana, kuna ndugu yangu ambaye alikuwa na shida, akaja akaniambia, bwana, nataka unisaidie kiasi cha pesa na shida. Nilimkopa tu kwa roho safi kabisa, na aliniahidia kwamba atakuja kunirudishia pesa hizo. Nilivyompa hivyo alifurahi sana akaondoka, na akaniambia, bwana, siku fulani nitakuja kurudishia. Lakini siku iliyofika, hiyo siku ya kwenda kumuomba hizo pesa, bwana alinikwepa kabisa, akakimbia, sikumuona. Nikampigia simu akaniambia yuko busy sana, nisubiri ataniletea pesa nyumbani. Hajaleta pesa. Siku ya pili ikafikia hivyo hivyo, nikampigia tena simu, bwana, nahitaji zile pesa, muda umeshafika. Akaanza tena kunisumbua. Safari ya tatu nilivyoenda, yule bwana alinitolea matusi sana. Akaniambia, bwana, kama ningelijua ndio hivi nisingelikopa pesa zako. Wenyewe watu wafupi bwana, huwa mnadai sana. Alinitukana sana. Sasa mimi nikajiuliza, hivi kipindi kwanza huyo ni ndugu yangu, na kipindi anakuja kukopa zile pesa zangu, alijua kama mimi ni mfupi. Na alikopa pesa za mtu mfupi, lakini kipindi naenda kumdai pesa zangu ameanza kunitukana. Nilijua bwana, ni watu wafupi bwana, kuchukua deni yenu ni shida kwangu. Hivi pesa zangu na ufupi wangu vinaingiliana wapi? Ama ni dharau tu? Kwani alikuwa anataka nisimdai hizo pesa? Na kama ni wewe ndugu yangu unaenda kudai mali yako tena unatukanwa juu, nini unaweza ukakifanya? Toa maoni yako tuweze kujua kama nilifanya vibaya kwenda kudai pesa zangu, na ufupi wangu unaingilianeje hapo na pesa zangu. Asante sana na Mungu atatubariki wote. Amena.